Wewe nenda tu mbele ya safari. Hata wewe Fadu namshauri vile vile. Akiona kuna nini, mlango kutokea upo, kuna dili lipo la maana, ondoka. Kama umempointi mchezaji anaondoka, unabaki hapo unafanya nini? Si unaondoka tu kwa sababu utapointi mwingine watakuja watachukua. Kwani nyuma mwiko wamemaliza kusajili? Wachezaji wao kibao mikataba washamaliza. Na wengi wamegoma kuongeza, maana wanaondoka. Kwa hiyo wao yule anaondoka wanaleta mtu. Yaani wao toa kata mti panda mti. Lakini sisi kata mti panda mchanga. TSHABALALA. Tulia, kaza, pewa hela. Kama hakuna hela, tafuta maisha sehemu unaona hela ipo. Hata huko kwenye carbon dioxide huko. Wewe nenda tu, kwa sababu kule ni jengo kule la kutoa nini kule, nini shirika la UNICEF. Akochukua maisha kule. Nataka kuini kwenye hili wana Simba. Kama hawa viongozi hawajatoka kwenye madaraka yao, hakuna kuhudhuria Simba Day. Sawa? Hakuna kuhudhuria Simba Day na hakuna kununua kitu chochote kinachohusiana na klabu yetu. Tubaki na vile vile ambavyo tumenunua misimu iliyopita. Inatosha. Kwa sababu washatudharau, wametuambia kwamba sisi tunapiga kelele, hatuna faida, hata chumvi hatununui. Wabaki na hao wanaonunua sukari, wawavishe hizo jezi zao, sawa, wawakatishe viingilio, waende nao pale na familia zao uwanjani kwenye Simba Day wakatambulisha wachezaji.
Dirisha la usajili liko wazi, kwa maana sasa hivi tetesi zimekuwa nyingi, huyu anasajiliwa, huyu amesajiliwa, huyu amekwenda timu hii, huyu anaondoka na vitu kama hivyo. Lakini nimekutana na Mnandi JR hapa Mwembe Yanga, nikaona ngoja nizungumze naye, shabiki kindakindaki wa Simba Sport na ni mwanachama pia. Lakini kuna mambo mengi yanazungumzwa nje ya taarifa za kimichezo kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba wamekosa furaha kabisa wakati dirisha liko wazi na watani wa jadi wanaendelea kusajili huku Simba mkiendelea kupigana vijembe. Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko bweri wa kama kawaida.
Inakuwaje? Una raha?
La, huwezi kuwa nayo kwa kipindi hichi. Yaani nyumbani unaona wazazi wanapigana kila siku, watoto hawezi kuwa na furaha. Hata kama wanakuwa wanaenda shule lakini wanaenda huko wana stress. Tukirudi nyumbani kwetu tutakuta chakula. Kama wanapigana vitu tumetoka asubuhi wanapigana mwanzo mwisho. Baba ataenda kweli kutafuta hela? Ataacha hela kula nyumbani au ataenda kupeleka sehemu nyingine? Kwa hiyo furaha Msimbazi hamna kiukweli kabisa. Furaha hakuna. Yaani ugali moto, mboga moto, hata mashuka kujifunika ya moto na kitanda chenyewe cha moto. Unafikiri kutakuwa na furaha ya aina gani? Kwa furaha hamna.
Na hii inatokana na nini?
Hii inatokana na kuwa na viongozi ambaye sio waeledi, ambao waliomba kula Simba kwa nia njema ili wakaiongoze taasisi yetu, lakini wameenda pale, wameenda kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hichi ndio kinachotumiza mpaka sasa. Tulifanya vizuri ndani ya misimu minne baki to baki ndani na kimataifa tumefanya vizuri, lakini kwa sasa hivi kimataifa bado tunaendelea kufanya vizuri na tumefika hatua kubwa zaidi, lakini kwa ndani tumerudi, tumedrop kwa asilimia 75 kushuka chini.
Kuna kipindi mlikuwa mnasema kwamba mnajenga timu, kwa maana timu inajengwa, lakini bado mlipata pointi nyingi na kuwa washindi wa pili kwenye ligi ya Tanzania bara, na hapo na mmedhidiana pointi moja tu na mabingwa kwa maana ya Yanga. Kwa nini unasema kwamba timu sio nzuri, uongozi sio mzuri?
Au ukizungumzia ligi ya Tanzania, asilimia kubwa inabebwa na vilabu viwili. Hiki cha tatu kipo kwa ajili ya kutuvisha sisi suti na kutupigia pasi mashati yetu ili tuende mjini. Azam haijatushawishi kwenye pichi. Wao wanakuja tu angalau na wao kuonekana na wao wanatukimbiza kimbiza, lakini bado hawajatushawishi. Kwa hiyo mimi naamini Simba misimu miwili nyuma alishika nafasi ya pili, lakini katika msimu wa tatu ambaye ni mwaka jana alishika nafasi ya tatu. Msimu wa nne ameshika tena nafasi ya pili. Kwa hiyo bado anacheza kwenye anga zile zile, alishuka tu mara moja hiyo, lakini akarudi tena pale pale na kushuka kwenyewe kwa magoli, sababu msimu uliopita Simba alikusanya pointi 69. Azam alikusanya pointi 69. Alituzidi magoli tu ndio akakaa pale juu ya nafasi ya pili, Simba akashuka nafasi ya tatu. Kwa hiyo Simba mimi naona bado iko daraja lile lile, haijabadilika. Iko daraja lile lile kwa hapa ndani. Lakini sasa sisi hatujazoea haya. Timu ina tajiri. Ile timu ambayo inakuja saizi kupata mafanikio kupitia sisi na bosi. Hivi mbadilisha mboga tusumbue sisi? Inawezekana. Lakini kumbe Simba tumepandikiza wakwezi wa minazi. Yaani wamekuja pale kwa ajili ya kuangua nazi. Wanaangua nazi, ikianguka chini mtu anaokota anaweka kwenye tenga anaenda kufanya mambo yake. Ndio kilichopo. Haiwezekani wewe unampointi mchezaji kabla ligi haijaisha. Leo watu wanakwenda wanamchukua, wanaenda kupita naye saizi wanaenjoy. Hii ni aibu. Hii ni kuidhalilisha klabu ya Simba. Wao kama klabu yao ilichapisha mpaka t-shirt kwamba wachezi mechi, maana wameiogopa taasisi ya Simba ni kubwa. Lakini haiwezekani tukakubali sisi Simba tukawa scout wa nyuma mwiko. Kila mwaka wachezaji ambao tunawataka sisi, wao ndio wachukue wakawasaidia kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba Sports hatuna viongozi, tuna mikorosho tu.
Nikisema Simba ni kipimo sahihi kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kujipima kwamba Simba ni timu bora, nitakuwa niko sawa sawa?
Simba
Kipimo cha Simba ni Yanga, kwa maana ya Simba kufungwa mara nyingi zaidi, mashabiki wa Simba wanakosa furaha na kuona timu yao kwamba haina ubora ule ambao wanahitaji. Nitakuwa niko sahihi?
haupo sahihi. Yaani sisi kufungwa na wao sio solution. Solution yetu sisi Kwamba tunapoelekea kwenye ile michezo, mipango mkakati itakuwa ipangwe kisawasawa. Nadhani msimu huu tumecheza michezo mingapi? Mitatu. Ya, tumecheza michezo mitatu. Tumecheza mchezo wa Ngao ya Jamii ambao walitufunga kwa goli 1-0, goli la Max, lakini tumecheza mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 10 wa ligi kuu ambaye tulifungwa goli la Kevin Kijiri ambaye alijifunga mpira ambao umeshatoka, refa kaacha, imeitwa kati. Tukawa tumefungwa hivyo, Kayoko kaenda akafukiwa kwenye kabati akarudishwa tena akawa anachezesha ligi kama kawaida. Lakini mechi ya pili ndio mechi imekuwa ya kihuni sana, mechi ya mwisho ya tatu ambaye si watu wameitwa kule na mama wakakubaliana, kile walivyorudi wameshindwa kutupa mrejesho kwamba tunacheza ama hatuchezi. Kwa sababu wenzetu walichapisha tucheze, chapa hatuchezi mchezo wa tarehe 15. Yaani mpaka mwokota makopo. Ukimuuliza vipi anakuambia hatuchezi. Lakini Simba tumegawanyika kwamba kuna watu wapo upande wao 20% wakina Mangungu, lakini kuna watu wapo upande wa Simba Sports Club. Sasa mimi naona hapa hatuwezi kufika hata siku moja. Kama sisi wenzetu matakwa yao yamekubaliwa, kwa nini sisi tusimame saizi ili mradi huyu mtu atuache? Huwezi kupeleka timu saa 6 mchana unatoa taarifa kwamba timu inaenda uwanjani. Blaza, hii ni taasisi ambayo inaendeshwa kihuni zaidi Simba Sports. Walitoa taarifa tarehe 12 kama mechi itabadilishwa tofauti na tarehe 15 hawatoitambua na hawatoshiriki kwenye mchezo huo. Hiyo barua mpaka leo bado inapumua Simba Sports. Haijapingwa hiyo barua. Zaidi ya kuona tu siku ile saa 6 wanaposti tunapeleka timu. Hawajapinga barua. Sasa tujiulize, je, tuna viongozi waaminifu Simba? Simba sasa tuna mikorosho. Na bila kuiondoa hii mikorosho, kuiondoa hii mikorosho mikukuu. Hii sisi hatutovuna korosho. Hata huko kusini wakaona mikorosho imezeeka wanafyeka, wanapandikiza mipya. Kwa hiyo sisi tufyeke hii ili tuweke miti mipya ili tuweze kupata matunda yaliyo zaidi. Lakini kama tutabaki nao hawa, sio wao kina Conte tu. Watu hata huyo Fadlu Davids watapita nayo. Ambaye inasemekana yupo ndo ametoa ripoti yake, sababu yeye ndo alipendekeza Conte aje Simba mapema tu kabla mashindano hajaisha. Leo Conte tayari ashakuja mpaka Tanzania, kashazungumza na viongozi wa Simba, lakini nyuma mwiko wamepitia mlango wa uani, wamembeba yule, wanaondoka naye wanaenda kuenjoy. Hiyo si dharau blaza hiyo. Hiyo ni dharau.
Na umezungumzia hapo Conte, kwa maana mchezaji ambaye ametambulishwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo tetesi ilikuwa inasema kwamba mchezaji huyu alikuwa anaelekea Simba Sports. Unadhani mashabiki wa Simba mmepokeaje, lakini pia mnadhani uongozi wa Simba umekosea wapi?
Viongozi wa Simba wako pale kwa ajili ya udalali. Yaani pale kuna watu karibia 10, wote wanataka kudalalia sehemu hiyo. Mchezaji akija akisema bwana mimi nataka labda milioni 800, kwenye 800 ambayo unachukua milioni 200 tu. 600 yetu sisi tunagawana. Wewe unaweza kukubali? Yaani wewe ufanye kazi uchukue hela nyingi. Mimi ninafanya kazi nichukue hela ndogo, wapi na wapi? Kwa kachungulia ile mazingira akasema sio kweli. Kweli mimi nimeposti kwenye ukurasa wangu kwamba mimi nilikuwa na mipango na Simba Sports, lakini mimi binafsi kwa moja nyuma mwiko ashapeleka hela kule kwa viongozi wangu. Family life, mimi ngoja nikubali tu. Niende kwenye mabwawa nikacheze huko. Umeona bwana, nadhani hao hawakuona mimi thamani yangu. Leo wanataka kunipiga hela yangu. Wale professional wanakuja kutafuta maisha hapa. Wala waje kushangaa magorofa sababu watakuwa magorofa yapo. Kwa hapo wachezaji wa ndani wanapigwa sana hapa ndani. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona Zimbwe kwamba kafuta mpaka kwenye ukurasa wake picha ya Simba. Kwa sababu gani? Anajua mimi ni mchezaji huru, sio mchezaji wa Simba. Nikiweka hii nitaonekana bado niko kwenye klabu hii, bora nifute, ndio timu yote itajitokeza saizi ikinipa mzigo, mimi naenda kutafuta maisha mbele ya safari. Sasa wewe Zimbwe rafiki yangu analipo si milioni 15 kwa mwezi. Kuna mafolena kibao wamekaa hapa, wamecheza si mechi 4 si mechi 5, wanalipwa hela nyingi kuliko yeye. Alafu yeye ndo kapteni wa klabu. Kwa nini msimthamini? Timu inafungwa na waona pale walolia watu wawili, yeye na Kapombe tu. Yaani ile timu kama ya baba wanalia hapa. Wengine uliona wamelia pale. Wale wamekuja kutafuta hela hapa, wao wanachukulia mchezo umepita kawaida, wanajipanga na michezo mingine. Lakini kikubwa wao binafsi itakuwa waangalie wachezaji wao wazao ambao wanaipambania timu toka huko tulikotoka. Wapeni hela ya kutosha ili mradi muendelee kuwaheshimisha. Hawezi kuwa kapteni alafu analipwa hela na mtu yuko kule ambaye yeye sio kapteni analipwa hela nyingi. Hiyo ni aibu. Na ndio maana saizi anasimama kutafuta hela. Mimi naungana naye Tshabalala. Tulia, kaza, pewa hela. Kama hakuna hela, tafuta maisha sehemu unaona hela ipo. Hata huko kwenye carbon dioxide huko. Wewe nenda tu, kwa sababu kule ni jengo kule la kutoa nini kule, nini shirika la UNICEF. Akochukue maisha kule. Misaada kule ipo, akachukue tu pension yake, baada hapo ataenda kukula na familia yake. Lakini sio kuendelea kubaki Simba. Wewe nenda tu mbele ya safari. Hata wewe Fadu namshauri vile vile. Akiona kuna nini, mlango kutokea upo, kuna dili lipo la maana, ondoka. Kama umempointi mchezaji anaondoka, unabaki hapo unafanya nini? Si unaondoka tu, kwa sababu utapointi mwingine watakuja watachukua. Kwani nyuma mwiko wamemaliza kusajili? Wachezaji wao kibao mikataba washamaliza. Na wengi wamegoma kuongeza, maana wanaondoka. Kwa hiyo wao yule anaondoka wanaleta mtu. Yaani wao toa kata mti panda mti. Lakini sisi kata mti panda mchanga.
Na umezungumza hapo na tulikuwa tukisikia kwamba Simba alikuwa anatetesa kumchukua Conte, lakini baadaye baada ya kutambulishwa na Dar es Salaam Yanga Afrika GB 64 pamoja na Kisugu wakasema Simba waliwaingiza chaka tu Yanga, huyo mchezaji hana viwango, kwanza washawahi kucheza naye mara mbili na Simba wakashinda kwenye mashindano. Labda unaizungumziaje hiyo kauli ya GB 64 pamoja na Kisugu?
Hizo kauli za kina Abunuwasi hizo, za kina Sungula ambaye hatuzitaki mbichi hizi. Baada ya kuzikosa, karuka sana pale mpaka kachimba shimo anataka kuzama hapa. Alivyoona kachoka afiki.
Amua tu kutumia kauli ya kishujaa, sizitaki mbichi hizo. Na kati zimeiva. Mbona ulikuwa unaruka? Kama ulikuwa uzitaki ulikuwa usingeondoka. Kwani ulikuwa unaruka kuzifuata pale juu? Kwa hiyo hawa Wazalamu wenzangu, Kisugu, GB 64, hao wote ni Wazalamu. Kwa hiyo waache unafiki. Waseme ukweli, wasimame kwenye maneno yao. Wao walisema kwamba Yanga kuna wachezaji wanadai, wanapelekwa kasi. Hawezi kumsajili Conte. Leo wanabadilisha maneno, wanasema hii ni mind game. Tulikuwa tumtaki, tumewaingiza kingi. Sio kweli. Acheni kupotosha umma. Mashabiki wana akili timamu, sio machizi. Wanafuatilia kila kitu. Huyu mchezaji alimulikwa na kocha, na hata msemaji Ahmed Ally alisema kwamba huyu mchezaji alikuwepo kwenye rada zao. Wewe unakataaje? Msemaji tu kakubali kwamba alikuwepo kwenye rada. Wewe unakataa, unakaa unasema oh ni mind game. Acheni uongo, acheni kupotosha umma. Semeni ukweli ya watu mnawatetea. Hao wanatuharibia timu yetu. Na kama mtaki kusema ukweli, nyie sio kipenzi cha Mwenyezi Mungu, nyie mtakuwa kipenzi cha shetani. Na nakusikia sana kila siku Kisugu. Unapozungumza lazima utangulishe maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakufuatilia kila hatua ulipo. Hicho unachokizungumza kitaenda kukuhukumu baadaye. Zungumza kitu kilichokuwa kweli. Ongea kwa kauli thabiti. Usizungumze vitu vya kinafiki. Mwenyezi Mungu hampendi mtu mnafiki. Anapenda mtu anaongea ukweli. Leo umeongea, baadaye unabadilisha maneno kwamba haikuwa mipango yetu. Unakimbilia fulani anadai, si fulani anaondoka mkata. Ongea ulichoulizwa, usirukeruke. Wewe ulisema Conte hawezi kusajiliwa hiyo timu. Kwa hiyo timu ina madeni kibao, wachezaji wao wanadai, wanaenda kasi. Ongea kweli. Haya wamepita nayo tayari. Unabadilisha maneno. Maneno gani unabadilisha? Msitetee hao viongozi. Hao viongozi washatufelisha, wameshindwa kutupeleka nchi ya ahadi katika mashindano ya ndani hapa. Kimataifa sisi hata kama hatuna kiongozi wa Simba, tubaki sisi tu wanachama na tajiri aweke hela. Sisi tutaendelea kufanya vizuri kule kwa sababu kule hakuna baba, hakuna mama. Hao wanafanya uchawa hapa kwa sababu wana vilabu vao, wako ndani humo lakini wana vilabu vao. Wewe ushawahi kumuona mbuzi unamweka kwenye banda bila majani anapona? Kwa hiyo mbuzi unapomweka kwenye banda lazima umwekee majani. Kama hakuna majani mbuzi anakufa. Sasa kama huna viongozi bora utakuwa na timu bora? Hatuwezi kuwa na timu bora kama tutakuwa na viongozi kama hawa. Wanakaa nyumbani kwao wanaongea kauli za kishujaa. Oh, wanakuongelea sio sehemu sahihi. Wewe unataka tukaongelee wapi? Ofisi mmehamisha, mmepeleka Masaki. Unataka tukaongelee wapi? Tukaongelee kwenye shimo? Au tuje kwa Murtaza Mangungu nyumbani kwako ndo tuongelee hapo, ndo itakuwa sehemu sahihi? Tuache habari za kinafiki, tuache uchawa. Hawa viongozi wameshindwa kuiongoza Simba yetu. Wakae kushoto. Simba iko nafasi ya 5 barani Afrika. Au nyuma mwiko wako nafasi ya ngapi? Mpaka wao wanatusumbua eti. Mtu ana hela kubadilisha hela mboga, kubadilisha mchicha na matembele. Leo anamchukua mchezaji. Wewe mwenye hela za kutosha umshindwe mchezaji. Ukiona hapo kwenye gala lako hilo tajiri wamekaa wengi wezi, toa madalali hao, kina Try Again hao wote madalali hao. Piga chini, lete mchezaji na scout wako, kocha ndo scout mwenyewe, alete mchezaji ofisini kwako kama ulivyokuwa unafanya zamani. Kaa hapo kwenye sofa, saini hapo. Kama kuna mtu atakupiga hela yako. Lakini kama utawapa hao madalali, hao madalali wanaenda kuchukua mchezaji wa milioni 2, wanakuambia wa milioni 2 ili watu wale hela yako. Kwa hiyo ukitaka kunusurika kwenye Simba, ukitaka sisi tukufurahie, piga chini bodi yako. Maana tumekusikia unasema unaenda kufanya maboresho. Nini maana ya maboresho? Yaani unaona jumba kabisa lina ufa, alafu unaenda kulizibaziba unapaka rangi lionekane jipya. Vunja, jenga nyumba mpya. Huwezi kukaa na jumba kama hilo la kina Try Again. Piga chini yao, kuna watu kibao tuwachukue huko kwenye viwanda vyako. Na hasa mimi nataka nikushauri, turudishie Babla. Turudishie Babla haraka sana. Huyu nimewasikia kabisa wengine ndugu zako kabisa walishaka kumkingia kifua kwamba anawazuia. Wanashindwa kufanya mambo yao. Turudishie huyu mtu. Huyu mtu wa mpira. Na ndio maana akapewa ujumbe wa kafu kule mapema sana. Sawa? Kule FIFA kule wamemposti kwamba huyu ni kiongozi shupavu, kiongozi mwanamama. Wamempa kule CV zake na maua yake. Leo anaondokaje Simba? Huyu kuna jambo lilomfanya aondoke Simba, na sisi tunajua. Wajumbe wa bodi waliongea kwamba Babla anawazuia wao kufanya mambo yao. Turudishie huyu mtu. Huyu mtu wa mpira. Lakini sio Try Again. Karibu katiba. Wewe unategemea nini huyu? Atasimamia mpira huyu? Kaiharibu katiba makusudi ili mradi akapiga hela. Kwa saizi anapiga hela zake. Huyo unamuona Conte kaenda huko, watu washachukua hela tayari. Huyo Conte nakupa kodi. Sawa? Hiyo mimi kodi nakupa. Conte kaenda nyuma mwiko. Watu hela wamechukua, washafanya biashara. Dalali anachagua sehemu ya kuuza. Dalali anamuuza hata mwanae. Unafahamu na dalali nini? Huyo mchezaji wameuza madalali pale Simba Sports.
Conte unamwona akienda kufiti kuchukua nafasi ya Khalid Aucho, kwa maana Aucho anatajwa labda anaondoka.
Conte ni mchezaji mzuri, watu wasipotoshe umma. Pamoja tumecheza nao kwenye mechi mbili zote tumewafunga, lakini kuwafunga haitopoteza ubora wake mchezaji. Ile itajiondolea ubora wa timu, sio kwa mchezaji. Kuna kabisa timu inashuka daraja, lakini kuna wachezaji hawaendi nao kwenye mashimo huko. Wanakuja kwenye mashindano huko, wanaendelea kwenye ligi na wanafanya vizuri. Tunawaona wachezaji duniani, tunaona timu nyingi zinashuka, lakini kuna wachezaji wale wazuri wote watu wanachukua na wanaleta kwenye timu zao. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunajua mpira. Msikae mbele mbele na kuwaongopea watu. Yule Conte anajua, na pale kama Aucho anaondoka anakuja kuziba ile pengo vizuri tu. Labda upepo umkatae, lakini mchezaji ambaye anajua. Na ndio maana nyuma mwiko sasa hivi hawahangaiki. Kwa Kwa sababu wakisema kwamba scout wako Simba Sports hapa hapa. Wao wanaangalia dalali akisha point tu, oya, una nyumba wapi unauza, una kiwanja wapi? Anakuambia kiko Mbande huko. Kipo Kimbiji huko. Watu wanaenda wanapiga biashara. Kwa hiyo Simba sasa hivi hatuna viongozi, tuna banda la magenge la madalali. Wanaleta watu kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo wana Simba msiumie. Kinachoendelea sasa hizi ni mpango mkakati ambao ushaandaliwa. Yoyote akipointiwa huyo anaenda kwenye mabwawa, sababu madalali washakuwa wengi hapa. Kwa bila kusafisha haya madalali, Simba hatuwezi kuchukua kombe hapa ndani. Tutapambana kimataifa huko, lakini hapa ndani tutapiga sana mark time.
Na inasemekana kwamba kapteni wa Simba Mohamed Tshabalala Zimbwe naye anatajwa kuondoka na anatajwa kwamba huenda akasajiliwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Unaona Zimbwe akiingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa maana namba yake anacheza yeye na Boka. Lakini unaiona wapi Simba baada ya kuondoka kapteni wao Zimbwe?
Simba naiona naenda kukosa kitu kikubwa sana ndani ya Simba, sababu Tshabalala mpaka sasa amefanya makubwa toka ametoka Kagera Sugar mpaka leo hii. Zaidi ya miaka 12 yuko Simba, anafanya kazi iliyotukuka. Ni mchezaji ambaye anaonekana ana mapenzi na klabu. Na hata juzi kazi alipost kwenye ukurasa wake kwamba nina 100% za kubaki Simba kama mwanasheria wangu, hilo jambo ambalo ananifuatilia likikaa sawa sawa, mimi nitabaki Simba. Lakini kwa taarifa ambayo nimezipata za ndani cha kuchabo, sawa, huyo mtu anaonekana kwamba naye inawezekana akaenda kwenye Kabonda Oxide. Akaenda kuchukua mafao yake kule. Umeona bwana, kwenye NCCF anaenda kuchukua huko. Kwa hiyo tujiangalie kwenye hili. Kwa hiyo akiondoka Tshabalala kule, maana moja kwa moja hakuna amemweka benchi. Kule anaenda kupiga kazi. Kaondoka Mwenda huko alikuwa anakaa benchi na kule panga pangua kwenye face 11 anapata kazi. Hasa Mwenda ana uwezo kama Tshabalala. Tshabalala ni mchezaji na ndio maana amekuwa captain muda wote huu. Professional wangapi wamekuja hapa lakini captain yeye. Maana ana uwezo, ana nidhamu ya kutosha. Kwa hiyo naamini kule anapokwenda pia ataenda kupewa nafasi na ataitumikia vizuri klabu yake. Pamoja hana mapenzi nayo ila anaenda kufanya kazi. Yule anaangalia hela sasa hizi. Muda wake wa kucheza mpira unakaribia kuisha. Kwa hiyo acha akachukue mafao yake kule kama kina Chama alivyoenda kuchukua. Naye mradi akaendelea kutengeneza mazingira yake ya kimaisha, kwa sababu katika wachezaji ambaye wanamuono wa mbele kimaisha, Zimbwe Junior pia anamuono wa mbele kwa sababu ana maduka kibao ya kwake. Kwa hiyo hata leo akisema na staff mpira, bado Zimbwe hawezi kupata shida. Maana ataishi vizuri tu. Kwa hiyo anaenda kuendelea kumalizia yale majengo yake ambayo hajakamilika. Anaenda kuchukua kule Kinula Mgongo, anaenda kumaliza shughuli. Lakini mimi namuona kabisa Zimbwe akienda nyuma mwiko pale Simba kumleta mchezaji saizi mwingine aje kukaba lile pengo lake kwa muda huu. Ndio wataenda kuleta wametenga nyasi, watamweka siku mbili anaondoka, wanaleta wengine. Sababu mwanzo walikuwa wanaleta wachezaji mmoja mmoja, sasa hivi watakawaleta wawili. Mabeki wa pembeni wawili, wa pembeni kule wawili, wanne hao. Hela hiyo. Wakizingua wote wanafukuza. Wanaleta tena wengine wanne wanapiga hela. Sababu walikuwa wanaleta wawili wawili, wawili hawatoki. Kila wakiletea watu wa kliki wanabaki wao. Huu ni muda wao nao kusafishwa. Waliondoa maduka, sasa hizi wanamaliza zile frame zenyewe ili shughuli ikamilike pale Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba, Zimbwe Junior muda wote ukimwona akatambulishwa nyuma mwiko, hichi kilio cha wana Simba kitaendelea tena. Jana watu wamelia kwa Conte, lakini baada ya siku mbili zijazo watu watalia kwa Zimbwe Junior na watalia kwa wachezaji wengine tu, kwa sababu hawajamaliza kusafisha hawa. Hawajasajili mtu wao, saizi wanaendelea kutoa senki. Kwa hiyo naamini huu ni msimu wetu wa mateso. Ndio maana nimesema ugali moto, mboga moto, maji ya moto, lakini mpaka vitanda vyetu na mashuka yake ya moto saizi. Hatuna furaha nyumbani. Hatuwezi kupata furaha bila kuondoka madalali. Hao madalali wakiondoka tu, sisi mapema tuna enjoy, tunakula kiyoyozi kama kawaida.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwa sasa hamna furaha kama wanavyosema wewe.
Hatuna furaha. Wewe ingia kwenye mitandao ya kijamii utaona huko watu walivyochafukwa huko. Huko mtu kiongozi yote wa Simba akiposti kitu chochote, hamna comment ya kumpongeza huko. Huko anakutana na comment kali sana huko. Maana watu wamemkataa. Hauna kiongozi wa Simba yoyote anakubalika saizi na wana Simba. Maana saizi watu wamechoka. Hawalali saizi majumbani kwao, wanawaza hapo uongozi unafanya nini huu? Mbona hutaki kujiuzuru? Wachezaji wanaondoka, wanawapointi watu wanachukua. Hii bado, hii ndio kwanza trailer. Tukitaka kuini kwenye hili wana Simba, kama hawa viongozi hawajatoka kwenye madaraka yao, hakuna kuhudhuria Simba Day. Sawa? Hakuna kuhudhuria Simba Day na hakuna kununua kitu chochote kinachohusiana na klabu yetu. Tubaki na vile vile ambavyo tumenunua misimu iliyopita. Inatosha. Kwa sababu washatudharau, wametuambia kwamba sisi tunapiga kelele, hatuna faida, hata chumvi hatununui. Wabaki na hao wanaonunua sukari, wawavishe hizo jezi zao, sawa, wawakatishe viingilio, waende nao pale na familia zao uwanjani kwenye Simba Day wakatambulisha wachezaji. Ila sisi kama wana Simba, kama tunahitaji kweli hawa viongozi tuwaonyeshe misimamo, tusikanyage. Huo ndio utakuwa msimamo pekee.
Na kwa sasa kwenye usajili inatajwa zaidi Azam FC baada ya kumchukua kocha Ibenge, na usajili wao unaonekana ni wa moto sana, tofauti na vile ambavyo zamani tulikuwa kinazungumzwa Yanga na Simba, lakini Simba wanaonekana wapo kimya sana kwenye swala zima la usajili. Hii nayo unaizungumziaje? Unaiona Azam ikienda kuchukua nafasi ya Simba na kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi ya Tanzania, kwa maana ya kukaa kwenye zile lenki ambazo Simba huwa wanakaa wakicheza na Yanga?
Azamu kama watoto wa kuku tu. Wanazaliwa afu wanadanganywa utanyonywa kesho, utanyonywa kesho, kesho unakuwa ushaota manyoya, mama anatafuta watoto wengine, wewe shughuli yako imeisha. Yaani wao bado hawajatushawishi. Kweli kocha Ibenge ana CV kubwa, ana uwezo mkubwa, hata ulipomwona akiwa pale Hilal Omdurman amefanya kazi kubwa, lakini kabla hapo hata alivyokuwa kule AS Vita alifanya kazi kubwa, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye profile yake ambaye inaonekana iko vizuri. Lakini binafsi shida ya Azam FC sio wachezaji. Shida ya Azam FC haina tofauti na Simba Sports. Shida ya Azam ni management yao. Hawana viongozi sahihi wa mpira. Tena ikiwezekana huyu mtoto wa Azam alopewa timu Yusuf, katafute watu kutoka nje wakabidhi timu. Watafute kutoka nje waajiri, wakabidhi hiyo timu waiendeshe. Azam tu ndani ya misimu miwili mbele wanakuja kutuonyesha surprise kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini kama watabaki hawa hawa, kiongozi anatoka Simba, kiongozi anatoka nyuma mwiko, hawatoboi wale. Wale watabaki kupiga mark time milele na milele. Hata Namungo tu wamekuja juzi tu, wameshiriki, wamecheza na makundi ya kimataifa. Lakini Azam wana miaka mingapi? Hawajai kucheza makundi. Na kati wao wana muda mrefu kuliko Namungo. Kwa hiyo unaona kabisa hii timu haina viongozi sahihi wa mpira. Kama unavyoona Simba ile genge lililoingia la madalali na Azam wako hivyo hivyo. Kwa hiyo kumwajiri kocha bora, kusajili wachezaji bora, Azam hawajaanza jana. Hata msimu uliopita walisajili wachezaji walio bora, msimu uliopita tena walisajili wachezaji, lakini wachezaji wao hawaonekani kutokana hawana viongozi sahihi wa mpira. Kwa hiyo wakileta viongozi kutoka nje, wawaajiri pale, mimi nakuhesabia tu Azam misimu miwili tu wanakuja kutuonyesha kitu.
Unaiona Simba ikiendelea kuwa kibonde mbele ya Yanga kwa maana ligi ikiwa imeanza?
Tukibaki na hawa madalali tutaendelea kupigwa sana. Nimekwambia hapa sasa hiyo Conte wameuza. Wao wanafurahi saizi, madalali washachukua hela yao, washagawana, iko mfukoni Conte yule, ipo kwenye mabwawa kule ana enjoy sasa. Hela wamekula madalali hao. Wewe wezekani mpointi mchezaji aje mpaka hapa, afu aende nyuma mwiko. Aingie akilini. Hawa madalali washachukua hela, sasa hizi ndo tunaumia. Na ndio maana sisi tunahangaika kusafisha hawa kausha damu. Ukiona wakausha damu wameondoka Simba, basi tu mapema tuna enjoy. Lakini kama atabaki nyuma mwiko atatufunga hata mara 30 tukikutana naye. Kila tukiamka anapiga tu. Kombe anabeba tu. Haya mpaka waondoke. Na kama hawajaondoka hawa, sisi manusura yetu tutakuwa huko kimataifa. Huko tutaendelea kutamba huko. Kwa sababu wao kule hawapawezi. Kule hakuna mama, kuna shangazi, hakuna mjomba. Ila hapa mizizi yote ya kwao. Wameenda kasi, wameshindwa, wamerudi, wametingisha mikorosho, michungwa, midimu, wanaokota wanatia kwenye makapu, wanaenda kula nyumbani. Wao kwani kombe mwaka wamelipatia shida? Kombe sio wamelichukua tu. Ndio maana wamekuja na slogan ya tofali. Tofali la ubingwa kwa sababu kombe wamepewa. Sasa baada ya kumtaja leo hapa kombe, wanazunguka zunguka. Again tu bwana, ili tofali la Mangungu. Ili tujue kabisa. Sio tofali la ubingwa. Ubingwa kawapa nani? Kawapa Mangungu. Kaleta timu pale, kapingwa, kapigwa, kakimbia. Yesu ndo kasababisha watu wazindue kampeni ya tofali. Haya, sisi tuko tayari, mwakani sio tofali tena. Mwakani watazindua kampeni nyingine. Tutasikiliza, tutasikia. Mwaka huu tofali, mwakani utasikia kabisa. Wanazindua kampeni ya saiti ya kuuza mashamba.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.